Wakizungumza na TBC, wananchi hao wanasema baada ya mashamba hayo yenye ukubwa ekari 100 kutolewa kwa mwekezaji, wananchi wameshindwa kuendesha maisha yao kutokana na mashamba hayo walikuwa wakitumia kujipatia kipato kwa kulima mazao ya chakula na biashara.
Na nashangaa tumevamiwa mashamba huku wala tuliolima wametunyang'anya mwaka jana. Tulipoeleza sababu ni nini, akasema mimi nimelipa hayo mashamba 15,000, laki milioni 15.
Usumbufu wake ni kwamba akienda kule mara si kafanye vipengele hivi, kafanye vipengele hivi, kwa hiyo mpaka wengine wanakata na tamaa, mpaka sasa hivi hawajalipwa. Kwa hivyo basi tunaomba kwamba TAKUKURU swala hili naomba yani lishughulikie kulingana na jinsi wananchi jinsi tulivyo, kwa kweli tunanyanyasika Songwe viwandani.
Jaribu kufikiri sheria inasema nini juu ya umiliki, umilikishaji wa ardhi na kadhalika. Tukaona kwamba hata umilikishaji wenyewe wa eneo ambao yeye tayari anadai amemilikishwa na ana hati miliki, alipewa katika misingi ambayo sio ya haki. Kwanza alipewa hati hata kabla hakuna mazungumzo yoyote na wenye maeneo husika ambao ni wamiliki asilia, na baada ya kupewa hiyo hati yeye akaichukua kama ndo fimbo ya kupiga wanakijiji.
Hapa wanaongeza kuwa baada ya kunyang'anywa mashamba hayo wamejaribu kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha wanayakomboa, ikiwepo kwenda mahakamani ambapo mwekezaji aliamriwa kuwalipa wananchi fidia 350,000 kwa kila mwananchi kabla ya kesi kuisha.
Alafu jambo lingine tunalolishangaa ni kwamba anapomilikishwa haya mashamba, anapomilikishwa haya maeneo, hawakuitwa kusaini makubaliano, yani majirani wanaomzunguka hawakuitwa kusaini makubaliano. Hata sisi wananchi hatukuitwa kusaini makubaliano. Kwa hiyo inaonekana ulienda mchezo fulani ambao sio mzuri uliosababisha sisi tutendewe isivyo haki.
Wamempa tena heka zaidi ya 50. Alafu wakija sisi hatujui kusoma, ni wazee. Wanaonyesha tu makaratasi. Huyu tulimpa siku nyingi, tulimpa siku nyingi. Jamani, mlimpa siku nyingi, sasa mlikuwa wapi? Mbona sisi tumezaliwa hapa hapa?
Watu wa ardhi walikuwa wanatafuta njia gani ya kuweza kujikwepesha ili sisi tusiendelee kulima maeneo yao. Tunachosikitika sana, maeneo tulishalima na wengine tulishapanda. Cha ajabu watu wa ardhi wakamruhusu huyu Patricia aendelee kufanya kazi, lakini sisi tukaambiwa vyombo vya dola vitafika mahala hapa. Cha ajabu huyu Patricia akasema basi labda mimi kwa huruma tu niweze niwasaidie hii 50,000 mliolima na gharama mlizosafisha haya mashamba.
TBC ilimtafuta mwekezaji huyo Patricia Laurich ili kutolea ufafanuzi wa tuhuma za wananchi. Alikataa kuhojiwa mbele ya kamera ya TBC kwa madai kuwa amechoka kuliongelea swala hilo na kwamba eneo hilo alipewa na halmashauri.
Wakaenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akaitupi. Baada ya kuona tu evidence akaitupilia mbali, mimi akaniambia tu elewana nao, ndio tukafanya hii. Hii ameniambia elewana nao tu kwa ubinadamu wako.
Aha, wewe swali la msingi kwanza, wewe kwa maana wao wanasema wapokanya maeneo, wewe kiwanja ulipata vile viwanja ulipateje?
Ardhi, mimi nimepita ardhi. Nimepewa na ardhi, ofisi ya ardhi, na hati na kila kitu. Sikuenda kwa mtu yeyote. Mimi ardhi ndio wamenipa, wameniambia hawa wameshalipwa miaka mingi, wameshalipwa. Lakini mahakama ikasema basi kwa sababu labda wamelipwa kwa kupunjwa, ndio hii milioni 15 ilipwe na hawa watu waliowapunja malipo yao. Sio mimi niliwalipa, walilipwa na hao.
Upande wake mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Vijijini Stephen Katemba amesema tayari ameunda kamati itakayochunguza uhalali wa madai hayo ya wananchi. Adolf Mbata, TBC, Mbeya.